Tulipokea mapendekezo au maombi mengi, na sisi kama Club ya Young Africans, mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tuliteua a small committee ambayo ilikuwa na jukumu la kupitia maombi hayo ya ajira, na baada ya kupokea maombi hayo, kamati hiyo ilianza kufanya kazi, ikafanya mapitio ya watu wote waliomba nafasi hizo, na mwisho wa siku ikapatikana idadi ya watu ambao walikuwa na vigezo vyote, na mwisho ikafanyika zoezi la interview ambalo zoezi hilo lilifanyika hapa kwenye hoteli ya Serena katika siku mbili zenye mfuatano, siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki iliyopita. Zoezi hilo la interview lilikwenda kuleta majibu ya maeneo ambayo Young Africans ilikuwa inahitaji watu na watu hao ambao waliweza kuomba kwa vigezo husika. Leo kwa heshima na taadhima tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini Watanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andre Mtine kuwa CEO wa klabu ya Young Africans, lakini pia ana historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andre Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers zote za nchini Zambia. Lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance. Lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF. Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama, wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika.
It is indeed a pleasure and honor for me to be standing here today as the new CEO of Young Africans Football Club. Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history. And people were saying to me, why Yanga? And I said, Yanga ni timu kubwa. That's why Yanga. Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today. And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga. Mimi ni mwananchi kindakindaki. Daima mbele, nyuma mwiko. Thank you.